Lakini jamani, vituko havitawaisha JKIA. Jomo Kenyatta International Airport, airport ya Kenya ino ina visanga kila wakati. Sasa leo nakuletea hichi kisanga ama leo nakuletea hizi story za visanga ambavyo vinatokea sana sana kwa wale ambao wanasafiri kutumia airport ya Jomo Kenyatta International Airport, ambao wanaabiri ndege kwenda nje na wale ambao wanashuka ndani ya Kenya. Tuangalie huyu mwanza ambaye alikuwa anamsafirisha mume wake ili aweze kusafiri kwenda zake nje kwenda fanya kazi, na yajua kabisa mume wake atachukua zaidi takriban ya miaka 2 ndio aweze kurudi. Msichana kiukweli alishindwa kuvumilia na kumwaga ama kuangua kilio pale cha upendo na kilio cha furaha kwa mume wake na kumwachia mabusu busu hadharani ili amwachilie mume wake aende salama salmini na kumwombea dua. That's one, no need of, hakuna haja kwamba tusikize hizo. So hicho ndio kituko cha kwanza ambacho nitaka ukione. Je, nikuulize swali hapo chini pia unijibu kwenye comment section. Can you do that? Je, unaweza ukachukua boyfriend wako ama unaweza ukachukua girlfriend yako ama unaweza ukachukua mme wako ama unaweza ukachukua mke wako wewe ukaenda naye mpaka pale airport. Ukishafika pale airport, kilio uanze kulia ama yeye aanze kulia na mwanze kulia nyote pale, ama wazazi wako mwanze kulia. Kwa sababu gani? Yajua mwanangu ama yajua mke wangu yuenda zake nje ama mme wangu yuenda zake nje ya nchi na kurudi ita take long time. Na ni kitu gani ambacho unadhani kinaweza kukufanya wewe ulie pale? Je, utakuwa unamtamani kwa ajili ya mapenzi ama unadhani ya kwamba kule anakoenda sio salama, huna uhakika kama ataenda atarudi kweli ama hatarudi? What is there ama what makes people cry at the airport? Because mimi hata nipelekwe na nani mimi hata nipeleke nani wala nipelekwe na nani airport, I'll never cry. Why should I cry? Mimi nikuombee dua basi, nikuombee tu Mwenyezi Mungu akulinde kwa ile safari yako ambako kule unakoenda, na Mwenyezi Mungu akukinge ufanye kazi zako kule ambako unafanya kazi. Ukirudi nyumbani tutakupokea, ukirudi salama salmini nitasema alhamdulillah. That's the only thing ambayo mimi naweza nikafanya, lakini masuala kama huyo si mimi huyo. Okay, that is one. Second, ambayo watu walikuwa wameikagua sana na watu wakaikashifu sana ni ile ambayo watu ambao wanasafiri kutoka JKIA International Airport, baadhi sio wote, ambao wanapelekwa ama wanakuwa escorted na familia nzima, ama ambaye anashuka kutoka nchi ya Uarabuni ama nchi ya Uzunguni ama Amerika, endapo anashuka zake Kenya, nayo pia vile anapokelewa na familia nzima, extended family, wanabebana kwenye matatu nzima ya 14 passengers, wanaenda zao mpaka airport ili mradi kwenda pokea mtu wao ama kwenda pokea familia yake. That's it guys. So mimi nitasema pia hapa, sio nataka comment yako pia wewe, usiniache peke yangu nikasema ngatukana, maana najua kuna wengine watanichamba, but put down your comment there. Je, unahisi ya kwamba ni vizuri wakati unashuka zako kutoka kule ambako uko, kama uko pale airport, unahisi itakuwa sahihi wewe familia yako ikusanyike yote waje na kukumiliki ama waje wakumiliki ama waje wakupokee pale airport, kwa sababu labda wanakutamani yani kwa muda mrefu hawajakuona, hujawaona live? Do you think it's okay with you when they come at the airport and say hi to you ama welcome you back to the country? Do you think that's okay? Okay, nataka comment yako hapo chini. Nyingine ni by the time you are traveling, by the time you want to fly outside of the country, ile time unataka kusafiri nje ya nchi, unapata familia yako pia nayo pia wamejibeba wote kwa pamoja, wanaenda zao mpaka pale airport ili waweze kukuachilia ama ili waweze kufanya nini, kukupa bye bye yani. Kwa sababu gani? You are jetting outside the country. Do you see that? Do you think that is okay? Ama kwa wale wanaume, for the boys guys, ama wale kwa wanaume wale, unahisi ya kwamba kupelekwa na mzazi wako wa kike ama kupelekwa na wazazi wako wawili pamoja na familia yako, mke wako labda, unahisi ni vizuri kukupeleka mpaka airport ili wakupe mkono wa buriani ya kwamba uende salama? Is that okay? Na what is the main reason? Je, sababu ya kupelekwa mpaka airport ni kwa sababu ya kwamba wanakupeleka, I don't know, sijui ile sababu ni gani? Nataka mniambie sababu ambayo mtu anakufanya mpaka anakupeleka mpaka airport kukuescort. What is the main reason? Nataka kujua ile sababu. Natamani pia mimi siku moja kama nashuka zangu nyumbani nipokelewe, ama natamani mpaka mimi pia siku moja, lakini sijapokelewa na mtu yoyote, wala sijawahi escortiwa airport na mtu yoyote since I started traveling to Gulf. No one has took, no, hakuna mtu amenichukua amenipeleka airport, hakuna mtu amenipokea kutoka airport, and I sit normal, sioni ati ni big deal.
Hata the first time ambapo nilikuwa sijui kutumia airport, nilienda na JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. But nakumbuka nilichukua Uber mwenyewe kutoka town. I paid 900. I paid 900 kutoka CBD Mombasa mpaka Nairobi I mean. Nikapelekwa direct mpaka airport. Na nikafuata tu vile kuna airport kuna vile vibao vile. Nikaangalia tiketi yangu ilikuwa imeandikwa Terminal A, Terminal A, Terminal A. Ndio hiyo hapo. Unauliza tu wale security wako pale, unauliza. You just ask, usiogope, unauliza, unapata bila kupelekwa na mtu, bila mtu yote kufuatilia. You're just going there. So hivi ni vituko ambavyo nimekuambia tu nataka kuonyesha. We don't have a lot to talk today. Na nikwambie tu kwa ufupi that yoyote yule ambaye anasafiri kwenda zake Kenya, especially kutumia ya Mombasa, kutumia airport ya Mombasa yani, habari njema ni kwamba kunaye mtu ambaye sasa nimemweka pale ambaye ako na usafiri na bei utaelewana na mimi hapa KG Chipande, uniambie unaenda pwani sehemu gani na unaenda lini na unashuka lini, basi nitakuarrangia transport ambayo itakuchukua pale, kama utakuwa peke yako, kama utakuwa na familia yako, uniambie familia yako itakuwa watu wangapi, ndio nikuorganize gari ambayo itakuwa inclusive kwa kila mtu ili aweze kuingia kwenye ile gari na muende zenu nyumbani salama salmini, na dereva wangu atakupeleka mpaka nyumbani. Na ukitaka akuchukua video ukifika nyumbani it's okay, ukitaka privacy it's okay. One day inshallah pia utaonana na KG pale airport pia akikuchukua akikupeleka inshallah, if that's gonna happen very soon and I go for my vacation. It is what it is, guys. Please make sure you subscribe, like and share this video.